Hello watu wangu wa nguvu, tumepoteleana kwa muda, nimekuwa na mambo mingi hapa na pale. So leo nikasema wacha niongee kidogo about hii issue kwa sababu imekuwa too much. Nimejaribu kuisolve lakini imeshindikana. Ndugu yangu anakuja Nairobi kwa sababu hakuwa anataka makesi huko nyumbani cause labda hakutakuwa kuzuri vile. So ni wengi sana wamekuwa wakiuliza maswali, wamekuwa wakinipigia simu. Mbona unakataa wasee waende nyumbani? Mtu mwenye ameangalia hii story kutoka mwanzo mpaka wa leo, I think anaweza nipea advice mzuri kwa sababu ameiwatch yote na mtu hana sorry, hana kunyenyekea, hakuna ile, eh? So saa hii tunamalizia story, tunataka kujua kuko aje. Kaa ni mbaya, acha ikuwe mbaya kwa sababu it's like nimekunywa painkiller ya kutosha, yani ni kama nakunywanga tu painkiller inakaa inalipuka. Unajua kama uko na ugonjwa ni vizuri uende utafute daktari, hata kama ni kufanyiwa operation, ufanyiwe operation na hiyo ugonjwa tu ipone, kuliko ukunywange painkiller inatulia alafu inalipuka. Ukikaa unakunywa tena painkiller inakaa inalipuka. So nimejaribu kuzuia mambo mingi kwa sababu sikuwa nataka makesi, sikuwa nataka vita. Lakini sasa hivi penye story imefikia, kaa ni mbaya ni mbaya, wacha tu ikue vile itakuwa, ndio tupate solution, kwa sababu saa hii hakuna dawa ingine. Wacha tuone vile kutaenda, kwa sababu mimi mwenyewe nimenawa mikono kwa sababu mimi hakuna kitu naona tena, hakuna kitu naona kwa sababu nimejaribu kuvumilia. Unajua hata biashara inapeangwa miezi 6, biashara inapeangwa 6 months. Uone kaa itashika ama itashika. Kama haitashika, una change mind, maybe unaenda unafungua biashara pahali pengine, ama unafikiria kufanya kitu ingine, maybe uende uajiriwe ama utafute biashara ingine ufanye, ubadilishe yenye ulikuwa nayo. Kwa sababu hata tukipea miezi 3 ikuangi imeshika kabisa. Maximum ya biashara inapeangwa 6 good months. Ukiona miezi 6 imefika, unaelekea mwezi wa 7 na hiyo biashara haina dalili ya kuendelea, unaona hapo hakuna mwangaza. So kutoka August nimepeana time ya kutosha nione kama maybe kuna mabadiliko. Yeah. Lakini sasa hakuna mabadiliko. Kusema uende nyumbani sio solution, kwa sababu the end of the day ni mimi tutaishi na wewe, na hao wengine ni kuchangia tu. Hao wengine ni kuchangia. Mimi ndio najua Ezekiel kutoka kidole ile ndogo ya mguu mpaka kwa nywele. Mimi ndio namjua in and out. Sasa kwa sababu mambo imekuwa mingi, story imekuwa mingi, wasee wamekuwa huku. Vitu zingine watu wanauliza, mbona mnapendanga kuweka kila kitu kwa mtandao? Sasa tukikosa kuweka kwa mtandao, evidence itakuwa wapi? Mkienda kwa mtandao, yani mkienda chini ya maji muende mmalizane, like sasa imefanyika hii ama imefanyika hii. Hakuna evidence. Sasa itajulikana wapi? Hata unaweza enda hata kwa lawyer ama kwa mtu mwingine umwambie tulikuwa tumefika hapa, tukaongea hii, tukaongea hii, tukasema hii. That's why tunaweka kwa mtandao. Kwa sababu hata tukikosa kuweka ishakuwa mbaya.
Hata si eti kila kitu kuna vitu zingine hata tunajaribingi tuone kama itawaka. Si zote tunawekanga like sasa sometimes tunajaribu vitu zingine tuone kama zitafanya hata bila kuwekwa kwa mtandao, lakini hakuna kitu inaweza ikafanya. Sometimes tunakuwa na like mtu anaweza kuwa mbali na Zoom anachukua video wewe bila kujua video inachukuliwa. Zingine zinachukuliwa watu wakijua, zingine kuna zingine hazikuangi zikijulikana. So ni lazima tuweke kila kitu kwa mtandao tujue iko aje. Watu wengi sana wananiuliza mbona muendi. Sasa unajua kuna mtu yule wa kupeleka pole pole uone kama kuna kitu itaenda vizuri. Na kama hakuna kitu inaenda mzuri, sasa hata ukijaribu bila kuweka kwa kamera, ni kazi ya bure. So pahali penye imefika sasa ni dakika za kumalizia tujue what next, kwa sababu penye imefikia sasa sioni kama kuna mwangaza, kwa sababu kama hujabadilika, tabia yenyewe inaonyesha hakuna mabadiliko. Hakuna mabadiliko. Na kama mabadiliko iko basi tungeona na matendo. Pesa inaenda huku inaenda huko. Maybe hao wasee wanapelekwa kwa mahoteli mzuri mzuri au huko. Pesa bado inatumika, lakini sisi tuko hapa tuna Mungu wetu. Watu wengi sana wameuliza mbona wamewapeleka kwa nyumba, si kwangu. Muone kuna tofauti. Labda ni kiti inafanana, ni rangi tu, lakini si kwangu. Watu wengi sana wameuliza mbona unakubali kuwapeleka mpaka kwa nyumba? Mimi nijikute kwa nyumba ai yenye inalipa renti na nani? Kusema kweli, unajua ni mtu mwenye unajua ni kukosa amekosa kabisa, yaani nijue kabisa hauna, naelewa. Si ni binadamu kukosa, najua. Wengi wanasema si umsamee, nilimsamea kitambo sana by the way. Nilimsamea kabisa na roho moja. Wote niliwasamea kwa sababu nilikuwa nataka roho yangu ipone. Nilisamea kila mtu mwenye alinikosea. Wote mimi niliwasamea na pia yeye nikamsamea. Lakini kusamea mtu si kumaanisha lazima muishi pamoja ama mkae pahali pamoja ndio watu waone umemsamea. Unaona? Kusamea mtu unamsamea, lakini huwezi ukasahau na kitu yenye ushawahi fanyiwa. Lakini si tunaweka kwa roho. Nishamsamea kitambo na hiyo story nikamalizana nayo. Na nilikuwa nafikiria labda kuna mabadiliko, labda mtu atabadilika. Lakini penye imefikia saa hii sioni kama kuna mabadiliko. Kusema kweli, hata kama unasikia wasee wanaenda nyumbani, watu wanasema si wakubali waende, ni sawa wataenda. Hiyo kuongea ongea vibaya hiyo, unajua watu wako na hasira, labda kunaweza enda kuwake moto, vitu mingi zifanyike. That's why unaona ndugu yangu anakuja Nairobi, anakuja ndio tujue what next. Tusikie kuko aje ama tutafanya aje. Kama ni huko nyumbani sawa, tujue tutaenda na utaratibu gani. Tumalizane na hii story kwa sababu penye imefikia saa hii sidhani kuna kitu ingine imebaki. Ni roho safi tu. Pahali penye mtu anataka kusaidia asaidie. Na kama hakuna pia ni sawa. Tufuate sheria sasa tuone tunafika wapi. Yeah, by the way kitu imenipea stress hata nikijaribu kuondokea. Bado hii si kitu ya kuondokea na siku moja ati utaamuka leo na uondokee kila kitu. Ni ngumu sana. Haiwezekani. Sawa utaondokea. But unajua hii ni kitu ime include watu wengi sana. Familia yake, familia yangu. Tuko wengi. Wale wenye hata watu wengi sana wameaffectiwa na hii story. Kwanza especially familia yangu, But mimi mbele nilikuwa nawaambia, huyu mtu ni kama anaruka kichwa. Kwa sababu sikuwa nataka mambo mingi, nilikuwa nafikiria labda atabadilika. Lakini unajua hata ukifunika kuna vitu zingine huwezi ukafunikia. Unafunikia lakini bado inakuja kujionyesha tu through colors, eh. So ndugu yangu anakuja, tujue what next, kwa sababu sina otherwise. Pale penye imefika sasa hakuna dawa ingine. Nilikuwa nataka kuona kama kuna mabadiliko, lakini penye imefika sijaona kama kuna mabadiliko. Hakuna mabadiliko. Hmm? Nani akujui tuone bado ile hasira bado iko ndani yako. Ni ile tu ya kujifunikia. Hmm? Kwa society huku tuone kila kitu iko sawa, lakini bado hasira iko ndani. Hmm? Kama kitu kidogo ingekuwa inafanyika, yani asi nimekosana kidogo, labda umetafuta hata pastor ama mzee wa kanisa ndio msolve hiyo shida yenye imetokea, mjaribu kusolve, but sasa ilikuwa inarudi inakuwa worse than mbeleni. Sasa au ulikuwa unaniitia wanifanye nini, unaona? Na hii imesababisha mambo mingi, labda tumeharibiana jina, labda haukuwa una expect vitu kama hizo, na kama unajuanga mtu wale watu wa kulipisha, vitu zingine zinafanyikanga tu. So ndio najaribu kuona tujue what next. Bado tutaendelea kuwajulisha, ndugu yangu anakuja, na akishakuja tutajua what next, cause imekuwa worse than worse, na mi sina otherwise, sina kitu ya kusema. Imefika mwisho sasa. Sasa kaa ni mbaya, wache ikuwe mbaya, tupate solution. Hakuna kufunikia tena, hakuna kubembeleza tena, cause hiyo ni miezi mingi sana, kutoka mwezi wa 8 mpaka wa leo ni miezi mingi sana. So asanteni sana watu wangu, nitaendelea kuwajulisha. Wale walikuwa wanataka nguo za mtumba bado nauza. Kama unataka mbele, kama unataka kuchaguliwa nguo za kuuza bado utapata, kama ni za kuvaa bado utapata pale. Wale walikuwa wanataka magari bado. Siko zote lazima niwaambie watu wangu. Wale wa kunisupport, tashukuru sana by the way. Kuna plot bado iko Gilgil, sitasahau kuwaambia hiyo plot kwa sababu mwenye hiyo plot mama yake ni mgonjwa, haijaenda. Unaona venye.